Tukirejelea tena taarifa ya pale mwanzoni ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa katika afisi za kaunti ya Kilifi wakati aliyekuwa katibu wa kaunti hiyo Martin Mwaro alifurushwa kutoka afisi yake baada ya kufanikiwa kuingia ofisini kupitia amri ya mahakama. Mwaro ambaye anadaiwa kufutwa kazi na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro hivi majuzi, akiwa katika msafara wa magari manne alielekea kwenye lango la afisi ya naibu gavana ambapo ofisi yake ipo, na kukawa na mvutano na walinzi waliokuwa wamekataa kumruhusu kuingia afisini. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuingia. Wawakilishi wadi wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika kaunti ya Kilifi Ibrahim Matumbu, Twahir Abdul Karim na Saidi Juma Kanyangweso wakiandamana na kundi la vijana walidaiwa kuingia ndani na kumwondoa kwa nguvu katibu huyo.
Kaja wanasiasa pale ndani. Walipoingia wale wanasiasa wakaanza ku shout nitolewe, kwamba atolewe, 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 na kukazuka vurugu, na kweli nikasukumwa, nikatolewa nje ya ofisi. Mimi I have nothing personal against His Excellency the Governor. This is about me, is about my reputation, and I must clear my name. Nitasimama kidete nihakikishe kwamba haki imetendeka.
They were so physical, they really assaulted him mpaka tukashindwa hii vurugu. These are MCAs, hawa ni waheshimiwa ama ni goons?
Waliotokea kumshambulia aliyekuwa county secretary Bwana Mwaro ni viongozi wa bunge la kaunti ya Kilifi wakiongozwa na kiongozi wa wengi. Kwa hivyo kama Gavana Mung'aro ambaye tunamwenzi ana nia ya kuhudumia wananchi wa jimbo la Kilifi, ni lazima apate serikali yake sawasawa.
Imedhihirisha wazi ya kwamba yeye alikuwa yuko kinyume na serikali yetu. Tuko na askari wa kaunti hapa, ni lazima ufuate sheria. Unasukuma maskari wa kaunti, unatuletea sisi majangili.
Inaonekana vile gavana alivyosema kwamba keti nje kwanza kuweza kuchunguza, inaonekana kabla hata uchunguzi tunaendelea, onekana kwamba yuko na mambo ambayo kweli.